Yeah, ikiwa ni story moja ambayo ameweza kuandika mfanyabiashara kabisa mkubwa hapa nchini. Yes, Niffer ameweza kuandika ujumbe wake katika peji yake ya Instagram akiandika kuhusiana na historia yake ya maisha ambayo amewahi kupitia kipindi hicho cha nyuma. Maneno ni kama hivi ambavyo ameweza kuandika Niffer. Siku kama ya leo mwaka 2020 nilikuwa natoka Kariakoo kusagura mzigo. Mvua kali ilikuwa inanyesha, ile nimetoka nikasema leo sipandi daladala, napanda boda chapu niwahi dukani, hapo kuna wateja wananisubiri. Nikakubaliana na boda bei, nikapanda. Ile nakaribia kufika boda akanibadilishia gia hewani, badala ya 4000 akasema nimpe shilingi 7000. Hapo hata hatujafika ndo tuko Mwananyamala karibia na kwa Manjunju nilipokuwa duka langu. Basi nikagomea kuwa siongezi hela, akanishusha kwenye mvua, nikamvuta, tukaanza kurushiana ngumi, daladala zikasimama kutuamua na watu wa jirani. Kumbe katika ule ugomvi na watu kutuzunguka, kuna mtu akapita na ule mzigo wangu wa dukani niliotoka kununua, akasepa nao. Sekeseke limetulia, nikaanza kutafuta ule mzigo, haupo. Viatu sina, nikatembea kwa miguu mpaka dukani. Hapo mzigo wameiba dukani, nilikuwa nimechukua mtaji wote na faida, ndo nimeenda kununua mzigo mpya. Na nilikuwa nalala humo humo dukani wateja wakiisha. Yaani kuna muda wezi walikuwa wanakuja kuvunja mlango, wananikuta nimelala ndani mpaka nikawa rafiki yao. Ndo maana hakuna kitu duniani kinaniumiza moyo, kinanikera kama wizi, dhuluma, sababu nilishapita huko. Leo hii nisimame kumuumiza mtu kwa dhuluma, Mungu aninyang'anye vyote nilivyo navyo, maana vya dhuluma havikaagi. Ndo maana mimi najiulizaga, Mungu anaendelea vipi kuwabariki wa China ikiwa ni watu wanaoongoza kwa kutia watu hasara duniani. Anyway, kuna watu wakiona tunacheka tunaishi, wanaona tulivyo navyo hatustahili kuwa navyo. Ndio maana ni rahisi kusimama kokote wakataka kutuchafulia majina na kutuua kabisa, ila yuko Mungu na wateja wenye mioyo safi. Yes, huu ni ujumbe ambao ameweza kuandika Niffer katika peji yake ya Instagram, akikumbuka jinsi ambavyo maisha yake ambayo amewahi kuishi huko nyuma. So ni mtu ambaye ameweza kupitia vitu ambavyo ni hatari sana, changamoto katika maisha ameweza kupitia. Kwa hiyo changamoto katika maisha anazijua na ameweza kupitia. So huu ni ujumbe ambao ameweza kuandika Niffer na kuweza kushare katika peji yake ya Instagram, aikumbusha jinsi ambavyo maisha ambayo amewahi kuishi huko nyuma, na anawaona baadhi ya watu ambao wanaishi maisha kama hayo. Kwa hiyo anakumbuka, lakini pia ameweza kuzungumza kabisa kwenye upande wa dhuluma, sio kitu kizuri sana, lakini pia akizungumzia kwenye upande wa China. Haya ndio maneno ambayo ameweza kuandika. Unafikiri kwa nini ameweza kufikiria mpaka kuweza kuandika maneno kama hayo, lakini pia akapost katika peji yake Instagram? Nadhani alikuwa na lengo gani mpaka kuweza kufanya hivyo? Hebu tutumie maoni yako hapo, tudondoshe comment yako kuhusiana na hiki ambacho ameweza kuandika Niffer, afu nasi tutakachokifanya tutapitia maoni yako kisha tutaweza kujibu.